Tunaamini itatusogeza katika hatua kubwa mbele. Unapojenga barabara, ni kwa namna gani umezingatia matumizi ya wanawake, watu wenye ulemavu na makundi mengine yote, vijana kwa kadhalika. Unapotenga fedha za kilimo, ni kwa namna gani umeangalia unapogawa mbegu kunakuwa na mgawanyo sawa na sahihi, kuhakikisha kwamba na wanawake pia hawasahauliki. Unapotenga fedha kwa ajili ya huduma za afya na miundombinu yake, kuona ni kwa namna gani na wanawake pia na wenyewe wananufaika. Kwa kimsingi mkutano huu wa kuangalia na tunagharamiaje sasa masuala mazima na afua mbalimbali kuhusu usawa wa kijinsia, tunaona kwa kweli ni hatua ya muhimu sana na tunapongeza. Na kwa ni mpango ambao kwa kweli una manufaa makubwa, na kama tulivyoeleza, ukiangalia katika unapowekeza katika masuala ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, si swala sahihi tu kufanya, ni swala ambalo ni la umakini mkubwa sana. Au Kiingereza niseme kwamba it's not only the right thing to do but it's the smart thing to do and smart economics as well. Lakini eneo la pili, ukiangalia katika kwa uchache tuenda kuwapitisha Watanzania katika ahadi za nchi ambazo sisi tumezitoa, mojawapo ni pamoja na kuweza kuongeza uwekezaji katika huduma tunazozitoa katika malezi na makuzi. Mfano, unakuwa una mama yuko nyumbani hana msaidizi, lakini anataka aendelee kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, labda ni mvuvi, anataka akafanye shughuli zake za uvuvi, lakini wakati huo huo bado ana mtoto mdogo labda miaka 3, nitoe mfano, lakini hana mwangalizi. Lakini si hilo tu, hana mwangalizi, lakini angependa na yule mtoto pia naye ubongo wake uweze kuchochewa vizuri na kuweza kukua na kupata maendeleo ambayo ni sahihi. Kwa kwenye eneo hili tumeelekeza kupitia programu hiyo, mpango huu wa kitaifa, tutakuwa na vituo vya malezi na makuzi katika jamii zetu, na tunashukuru kwamba tayari tuna vituo zaidi ya 3,000 kwa upande wa Tanzania bara. Tunashukuru kwa upande wa halmashauri ambao wameweza kuwekeza katika kujenga vituo hivyo katika jamii zao kule kule chini katika vijiji na kata. Lakini tunashukuru pia taasisi zingine kama vile BRAC, Aga Khan na nyinginezo za sekta binafsi ambazo wamekuwa pia wakiendeleza maeneo hayo. Lakini eneo la pili ambao Mheshimiwa Rais kwa kweli amechukua uamuzi mgumu au makini pia, kwa eneo la mji wa serikali Mtumba patajengwa jengo moja kubwa kabisa ambalo watumishi wa umma wa serikali katika mawizara wataweza pia kuja, watakuja kazini, akijisikia ikimpendeza anaweza kuja na mtoto wake, yeye akiwa katika jengo la wizara nyingine, na akaweka mtoto pale, kukawa kuna mlezi anamwangalia wakati huyo anafanya kazi kwa amani, hata kama ni masaa mawili au matatu anaenda kumwangalia na kadhalika. Kwa kufanya hivyo, kwanza atakuwa anacheza, atakuwa anachechemua ubongo wake, atakuwa anauchochea na ubongo utaweza kukua zaidi. Lakini si hilo tu, tathmini zimefanyika na kwa mujibu wa utafiti, unapowekeza $1 katika swala zima la huduma za malezi na makuzi kama hizo unayosema za ECD au Early Child Development Center, ile $1 faida utakayoipata marejesho yake huko baadaye kwa muda mrefu ni zaidi ya $13. Kwa hiyo utaona unapata mtoto wa aina gani kuanzia huku chini mpaka atakapokuja kufika kwenye elimu ya awali ambayo inatolewa rasmi kwenye mfumo wa serikali, darasa la kwanza, darasa la sita kwenye mfumo mpya, na hatimaye kidato cha 4, cha 6 na baadaye chuo kikuu. Lakini